Hivi umeshawahi kufikiria jinsi unavyohisi wakati wa kifo? Tunapozungumzia kifo, tunakifikiria kama kitu kibaya, lakini sayansi inauliza ni vipi ikiwa ni kama ndoto tu? Katika hatua ya mwisho, kifo kinapokaribia, wengi wanahisi kuwa mwili unakufa ganzi, huhisi usingizi na fahamu kufifia. Lakini majaribio mengine yanaeleza hadithi tofauti kabisa. Uzoefu wa karibu na kifo unatajwa kuwa sawa na dawa ya halusinojeni inayoleta ndoto na kuchochea hali zisizo za kawaida katika ubongo na upanuzi wa fahamu. Utafiti pia unaonyesha kwamba watu hupoteza hisia zao kwa utaratibu maalum wanapokaribia kifo, kwanza njaa na kiu, kisha kuongea na maono. Watu wengi wanaweza kusikia na kuhisi wapendwa wao katika dakika zao za mwisho, hata wanapoonekana wamepoteza fahamu. Na uchunguzi wa hivi karibuni wa ubongo wa mgonjwa kifafa anayekaribia kufa ulionyesha shughuli na ndoto na kuonyesha kwamba anaona mwanga mbele ya macho yake. Nyakati hizo za mwisho huenda zisiwe za kutisha, ni sehemu tu ya safari isiyoweza kuepukika kuwa unakwenda mahali pasipojulikana. Nadhani somo kuu ni kwamba tunaweza kupitia kifo katika maisha ya kawaida. Lakini mbali na sayansi, je, dini yako inasema nini kuhusu wakati wa kifo?